Tangaza biashara yako sasa na GNTV kupitia GN Advertisement. Tunatengeneza matangazo ya video, audio. Wasiliana nasi kwa simu namba 0714251590, WhatsApp 0714251590. Katika dunia ya sasa hakuna mtu asiyefahamu matumizi ya kompyuta na umuhimu wa kompyuta. Hii ni kutokana na uwepo wa teknolojia ya kisasa ambayo ipo kwa sasa hivi, lakini wengi hatufahamu historia na ugunduzi wa kompyuta ulitoka wapi na nani alianzisha. Karibu sana katika makala ya TECHNOHAMA kutoka GNTV. Mimi ni Gideon Mtani. Mwaka 1642 huko nchini Ufaransa alikuweko mtu mmoja aliyejulikana kwenye la Pascal. Alitengeneza chombo cha kufanya hesabu ambacho alikitengeneza kwa ajili ya kumsaidia baba yake kufanya kazi za hesabu, lakini chombo hicho hakikuwa bora. Baada ya hapo alikuja msomi mwingine kutoka nchini Ujerumani aliyejulikana kwa jina la Leibniz. Leibniz aliongeza ubora zaidi wa chombo cha kompyuta, kikawa na uwezo wa kufanya hesabu kama hesabu za kutoa, kugawanya, kuzidisha na kujumlisha. Baada ya hapo alikuja tena mtu mwingine msomi kutoka nchini Uingereza, ambapo yeye alianzisha chombo kingine cha kufanya hesabu kilichokuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kufanya hesabu, kutunza kumbukumbu na kuchapa. Kipindi cha mwaka 1944 kilijulikana kama kipindi cha mwanzo wa ugunduzi wa kompyuta. Kompyuta katika kipindi hicho ilikuwa na sura tofauti kama ilivyo sasa, kwani ilikuwa na ukubwa mfano wa chumba na ikawa inatumika kufanya hesabu tu. Na kompyuta za kipindi hicho zilijulikana kwa jina la ENIAC, yani Electrical Numerical and Calculation. Mwishoni mwa mwaka 1951 ilianzishwa kompyuta nyingine iliyojulikana kwa jina la UNIVAC. UNIVAC iliyotengenezwa kwa ajili ya kufanya biashara, ni chombo pekee kilichokuwa na uwezo mkubwa wa kuhifadhi kumbukumbu. Mwaka 1958 kompyuta ikaanza kuboreshwa, kikatengenezwa chombo kilichojulikana kwa jina la Transistor. Chombo hiki kiliwezesha kutengeneza kompyuta za umbo dogo kutoka kwenye umbo kubwa mfano wa chumba. Kifaa hiki cha Transistor kilimsaidia mtumiaji wa kompyuta kupunguza joto lilokuwa likitoka katika kompyuta. Mwishoni mwa miaka ya 60, shirika la IBM lilianzisha chombo kingine cha kompyuta kilichokuwa na maendeleo zaidi katika miaka hiyo. Na kipindi hicho kompyuta ilikuwa na maendeleo makubwa sana katika kompyuta, ambapo chombo cha kompyuta kilitengenezwa kwa kutumia kifaa cha integrated. Mwaka 1972 shirika la Intel lilifanikiwa kutengeneza prosesa ndogo ambayo ilibadilisha. Mwaka 1975 shirika la IBM lilianzisha kompyuta ya kutumia mtu mmoja, yani personal computer PC, ambayo kwa sasa inajulikana kwa jina la laptop. Katika mwaka huo wa 1975 kulianzishwa programu za kuendesha kompyuta. Miongoni mwa programu hizo DOS Disk Operating System, Application Systems na programu za kutengeneza picha, yani graphics. Mwishoni mwa miaka 80 kulianza kuenea na kutumika kompyuta zenye kutumia hard disk na processor zenye umbo dogo, yani microprocessor, pamoja na programu za uendeshaji wa kompyuta, yani operating system. Na hapo ndipo kukawa mwanzo wa kutumika kwa Windows, na pia zikatumika programu nyingine ndani ya Windows ambazo zilikuwa ni Word, Word 2, Word 6, Access na PowerPoint. Mwaka 1995 programu za Windows zilitumika kama mazingira pekee ya uendeshaji wa kompyuta, na ikajulikana wazi kwamba Windows ni kiini cha uendeshaji katika kazi za kompyuta. Windows za Mwanzo kabisa ambazo zilianza kutumika katika miaka hiyo ni Windows 95, Windows 98 na Windows 2000 Millennium. Baada ya hapo ikaja Windows XP. Zikaanzishwa programu muhimu kutoka shirika la Microsoft. Microsoft akaanzisha Microsoft Office 97, Microsoft Office 2000 na Microsoft Office 2023. Ndani ya Microsoft Office zikaanzishwa tena programu zingine zilizojulikana kwa jina la Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Access na Microsoft PowerPoint. Zote zikajulikana kwa jina la Application Programs. Kifaa cha processor kilizidishwa ubora zaidi hadi kufikia uwezo wa megabyte 2, pia kikaongezwa uwezo wa kutunza kumbukumbu ndani ya hard diski kiasi cha kufikia hadi megabyte 300. Kikafikia nafasi ya RAM zaidi ya megabyte 512. Hiyo ni historia ya ugunduzi wa kompyuta tangu mwaka 1644 hadi sasa tunatumia kompyuta zikiwa katika ubora tofauti tofauti kutokana na uwepo wa teknolojia. Asante kwa kuwa nasi katika makala ya TECHNOHAMA kutoka Generation Network Television GNTV. Mimi naitwa Gideon Mtani. Endelea kuwa pamoja na sisi, usisite kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na kucomment.